Karibu sana katika sehemu ya tatu season ya pili, simulizi inayoitwa Nilikosea Kuoa. Na katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Amy yupo kwa mganga Mzee Mtuguru. Amy anaulizwa, huyu ndiyo mume wako? Amy anasema ndiyo. Anaulizwa tena, na huyu mwanamke wake aliye naye sasa unataka tumfanye nini? Tumuue? Tumuue? Amy alikosa cha kujibu. Tukawa tunajiuliza Amy atatoa maamuzi gani mbele ya mganga yule ambaye anasubiri jibu lake tu ili afanye maamuzi. Basi karibu sana katika sehemu hii ya tatu, season ya pili, Nilikosea Kuoa. Karibu.
Huyu ndiye bwana unayetaka arudi kwako?
Aliuliza mganga Mzee Mtuguru, akimwonyesha Amy sura ya mtu iliyokuwa ikionekana katika beseni la maji. Amy aliitambua sura ile ya kwamba ni Waini, na kwa haraka haraka akasema, ndiyo mzee, huyu ni mume wangu. Ni mume wangu huyu.
Na huyu mwanamke ambaye yuko naye sasa, unataka tumfanye nini? Tumue?
Amy alisita kujibu, akamtazama mganga.
Sema, unataka tumfanye nini?
Nataka aondoke hapa Tanzania na asirudi tena, na amsahau kabisa Waini.
Vizuri. Mizimu imesikia ombi lako, na sasa naituma ikafanye kazi hiyo.
Mzee Mtuguru alianza kuongea maneno mengi ya kiganga, na kila alipokuwa akinyosha mkono kulielekea lile beseni la maji, moto ulikuwa unawaka ndani ya beseni. Moto ulikuwa unawaka. Amy aliogopa sana. Baada ya muda mganga akampa Amy kibuyu akishike, kisha akamwambia,
Mizimu imesema bado hujaitolea sadaka yoyote ile ili kuweza kuifurahisha. Kwa maana hiyo, ahidi kwamba uko tayari kutoa sadaka wanayoitaka mizimu kwa ajili ya kufanikisha mambo yako. Mumeo atarudi nyumbani na wewe utakuwa mwanamke tajiri na mwenye nguvu,
alisema mganga, na bila kufikiria Amy alitabasamu. Niko tayari mganga kutoa sadaka yoyote ile ambayo mizimu itaitaka, ili mradi tu mambo yangu yafanikiwe, alisema Amy. Kisha mzee Mtuguru alikaa pembeni ya beseni lake lenye maji, akaingiza mikono yake na kuzungusha maji yale. Kisha akampa Amy kisu kikali na kumwamuru achome katikati ya yale maji kwenye beseni. Bila ubishi, Amy akakiinua kisu na kukichoma ndani ya yale maji, na mara tu alipofanya kile kitendo akasikia sauti fulani hivi ikilia. Sauti ile haikuwa ngeni masikioni mwake. Baada ya sekunde kadhaa, maji yale yalokuwemo kwenye lile beseni yalianza kubadilika rangi na kuwa mekundu. Yalianza kuwa damu.
Mizimu imefurahi kwa sadaka hii nzuri. Sasa naituma tena mizimu ikafanye hii kazi yako,
alisema mganga Mzee Mtuguru na kuendelea na uganga wake. Baada ya muda mganga alimgeukia Amy na kumwambia akae pale pale juu ya jiwe na endelee kushika kile kibuyu, kwani kazi ilikuwa inaendelea. Mganga akaondoka na kumwacha Amy peke yake.
Alimwacha Emi peke yake. Mambo haya yanatisha sana. Lakini maji ukishayavulia nguo, huna budi kuyaoga. Wai ni lazima arudi kwangu. Alafu ile sauti niloisikia iliyokuwa ikilia, mbona kama sio ngeni masikioni mwangu? Ni kama naifahamu sauti ile. Ni kama ya Emi alikatisha mawazo yake baada ya mama msaidizi wa mganga kuwasili eneo lile. Mzee Mtuguru baada ya kuondoka alielekea moja kwa moja katika sehemu aliyokuwa amewekwa Sheila. Sehemu hii nayo ilikuwa na kibanda na moto mkubwa uliokuwa unawaka nje. Mganga aliingia ndani, akachukua maji yenye dawa na kumwamuru Sheila atoe ile nguo yake. Alafu akaanza kumwogesha ile dawa. Alipomaliza kumwogesha ile dawa, akachukua tena ndoo nyingine yenye maji safi, akamsuza mwili wote. Na kisha akiwa vile vile mtupu akamwamuru kuingia katika kile kibanda ambacho kilikuwa kina taa ya chemli na chini kulitandikwa mkeka msafi kabisa. Katikati ya kile kibanda kulikuwa kuna chombo chenye moto na mganga akamwamuru Sheila kupiga magoti pembeni ya kile chombo. Alafu akaanza kurushia ubani huku akiongea maneno ambayo Sheila hakuyaelewa kabisa. Alipomaliza akamwambia Sheila, mizimu inataka kuanza kufanya kazi yake. Kwa hiyo inakubidi unukie marashi kabla hajaingia hapa na kabla hajashughulikia swala lako. Inama, inamia kwenye iko chombo ujifukize, alisema mganga Mzee Mtuguru na kumpatia Sheila chombo cha ubani, na yeye akainuka akasimama nyuma yake. Sheila akainama na kuanza kujifukiza ule ubani. Mganga Mtuguru aliyekuwa amesimama kwa nyuma, jasho lilianza kumtoka aliposhuhudia umbo la Sheila kwa nyuma. Mate akamdondoka huyu mganga na kujikuta akiangusha usinga wake. Mwili ulikuwa ukimtetemeka sana. Alianza kuongea maneno yake kiganga. Kila aliposhuhudia umbo la Sheila, mate alizidi kumtoka mganga Mtuguru. Haraka haraka akaenda sehemu ambayo huwa anahifadhia vibuyu vyake. Akachukua kibuyu kimoja na kumimina dawa iliyopo ndani yake, na kisha taratibu akamwagia Sheila kichwani. Mwili ukazidi kuchemka kwa akshi akshi za kwa kasi mno. Akavua ile nguo aliyokuwa amejifunga kiunoni, akamwendea Sheila pale chini alipokuwa ameinama. Akamwendea Sheila.
Mizimu imekuja sasa na inaanza kufanya kazi yake. Ipe mizimu nafasi ianze kufanya kazi yake,
alisema mzee Mtuguru huku akimshikashika Sheila maungoni na kumfanya tu miguno iliyozidi kumchanganya mzee Mtuguru. Mganga alishindwa kusubiri na kwa kasi akaanza kumuingilia Sheila. Kumbe ile dawa aliyomnyunyuzia kichwani ilikwisha mpumbaza Sheila na kumfanya furahia kile kitendo. Mzee Mtuguru jasho lilikuwa likimtoka kwa mapigo ya Sheila ambayo kwa wakati huo hakuwa na ile akili yake ya kawaida Sheila maskini Mungu, kwa sababu alishapumbazwa na dawa za mzee Mtuguru. Baada ya kumaliza mizunguko miwili, mzee Mtuguru na Sheila walikuwa hoi, wakalala juu ya ule mkeka, wakawa wamekumbatiana. Mganga alikuwa akihema kama ng'ombe aliyetoka kulima, alikuwa na hema sana.
Ni muda mrefu sana sijapata faraja kama hii. Mtoto ameumbika huyu, sijawahi kuona,
aliwaza mzee Mtuguru. Ni sauti ya mama msaidizi wake ndiyo iliyomshtua mzee Mtuguru katika kile kibanda. Haraka haraka kainuka na kuvaa nguo yake kwa aibu. Walikuwa wakifokeana na yule mama. Mzee Mtuguru alikuwa amelewa kwa penzi alilopewa na Sheila na akajisahau kuhusu dawa iliyokuwa ikiendelea Emi.
Muda ulipozidi kusonga bila kurejea kule alikokuwa amemwacha Amy, yule msaidizi wake aliamua kumfuata kule alikokuwa akimfanyia dawa Sheila, ambapo alimkuta mzee Mtugulu ameanza kupitiwa na usingizi kwa uchovu, huku akizozana kwa lugha yao. Walianza kuondoka kwa kasi kuelekea kwa Amy. Sheila bado alikuwa amelala usingizi mzito sana. Alikuwa hajitambui Sheila, hajitambui kabisa. Naam, majira ya saa 8 za usiku, tukiwa kitandani, nilimshuhudia malaika wangu Clara akiamka kwa kasi kutoka usingizini. Clara alikuwa akihema kwa nguvu sana. Nikamuuliza, Clara, what's wrong my dear? Nini tatizo? Nilimuuliza kwa wasiwasi sana Clara. Sikuwahi kumuona Clara akiwa katika hali ile, jasho jingi lilikuwa linamtiririka. Nikachukua haraka glasi ya maji na kumpatia. Kunywa maji Clara, and calm down. Calm down. Nilimwambia Clara huku nikimpa ile glasi ya maji, akanywa. Nikachukua kitambaa na kuanza kumfuta jasho. Nini kimetokea Clara? Una tatizo gani?
Wine, nimeota ndoto mbaya sana. Gosh, it was so terrible. Ndoto inatisha.
Ndoto?
Ndiyo, inatisha sana.
Ndoto yenyewe ilikuwaje?
Wine, do you believe in God?
Of course I do.
Okay, let us pray. Tumwombe Mungu.
Nilipiga magoti mimi pamoja na Clara. Clara alianza kuongoza sala. Baada ya kusali kwa lisali 1:30, tukapanda tena kitandani. Nilijaribu sana kumshawishi Clara anieleze ndoto ile aliyoota ilikuwa inahusu nini, lakini Clara aligoma, alikataa kata kata kunieleza, zaidi ya kusisitiza ya kwamba ilikuwa ni ndoto ya kutisha sana, lakini hakutaka kuniambia ni ndoto gani.
Wine, kuanzia sasa itabidi kujiweka karibu na mikono ya Mungu. Something is not right.
Kwa nini unasema hivyo Clara?
Wine, my love, just forget it. Lakini ni muhimu ujikabidhi kwa Mungu, just for protection,
alisema Clara na kunikumbatia kwa nguvu mno.
Please, Wine, don't ever leave my side. I'm so scared,
alisema Clara, nami nikamkumbatia kwa nguvu mno. Nilikuwa na mawazo mengi sana na sikuweza tena kupata usingizi. Ndoto aliyoota Clara ikazidi kunipa maswali mengi sana. Ilipotimu majira ya saa 9:15, simu yangu iliita. Nikaichukua na kuangalia mtu alinipigia simu. Nikakuta ni baba mkwe, yaani baba yake na Amy. Nilipatwa na wasiwasi kidogo kwa sababu hajawahi kunipigia simu usiku kama ule. Nilipokea ile simu na kuongea naye. Taratibu nikajikuta mkono ukiisha nguvu na simu yangu ikaanguka chini. Clara alikuwa ameamka akanitazama.
Wine baby, nini tatizo?
Aliniuliza Clara huku akiiokota ile simu yangu na kuiweka mezani.
Wine, taarifa gani umepata? Mbona umedondosha simu?
Baraka.
Baraka?
Yeah, Baraka.
Amefanyaje?
Baraka amekufa. Machozi alinitoka. Clara naye alishindwa kujizuia kulia.
Wayne, tell me it's not true. Baraka huyu mtoto wa Amy amekufa?
Ndio, huyo huyo.
Hebu nieleze vizuri Wayne ili nielewe. Amekufaje sasa?
Clara, kwa mujibu wa baba mkwe ni kwamba Baraka ameanza kuumwa ghafla usiku, ikawa lazima kumkimbiza hospitali, lakini kabla hajafika hospitali Baraka amefariki dunia. Na nilishindwa kuendelea kuongea, kwani nilisikia uchungu mkubwa mno moyoni mwangu. Kwa mara nyingine tena nilipata maumivu makali ambayo yalikuwa maumivu sio ya kawaida. Clara akashika kichwa chake, alishindwa kuyazuia machozi kumtoka.
Wayne, I can't believe this. Baraka is dead. Oh my God,
alisema Clara huku akianza kulia. Mwili wangu uliishiwa nguvu. Nilikaa kitandani, machozi yakinitoka. Kwa kawaida mimi huwa ni mvumilivu sana, lakini kwa habari ya kifo cha mtoto Baraka niliishiwa nguvu kabisa. Nimepitia magumu mengi na sikuweza kuangusha chozi, lakini kwa hili la Baraka nilishindwa kuvumilia. Nilishindwa. Baraka, why my son? Why? Nikalia kwa uchungu sana. Nilisikia uchungu mkubwa ambao sijawahi kuupata. Nilihisi kama vile moyo wangu unakatwa na vipande vipande. Nilisikia uchungu ambao sikuweza kuelezea maumivu yake. Clara akaja na kunikumbatia. Clara alikuwa akilia. Alikuwa akilia sana Clara. Akachukua kitambaa na kunifuta mimi machozi. Akaniambia, Wayne, nyamaza kulia. Jipe moyo mpenzi wangu, kaza moyo, alisema Clara huku akinipigapiga mgongoni. Si kitu cha kawaida kwa mwanamke kumbembeleza mwanaume asilie, kwa sababu imezoeleka ya kwamba wanaume ni watu majasiri na huwa wanalia ndani kwa ndani. Lakini leo hii mambo yalikuwa tofauti kabisa. Nilishindwa kuwa na ule ujasiri wa kiwanaume. Nilishindwa kujizuia, nilibubujikwa na machozi. Nililia. Nililia. Nikamwambia Clara, I can't. Niache nilie Clara. Ninasikia uchungu mkubwa mno. Nahisi kama na mimi bora nife.
Usiseme hivyo Wayne. Jipe nguvu. Hii yote ni mipango ya Mungu.
Clara, hujui tu moyoni mwangu nina uchungu kiasi gani kwa taarifa hizi. Baraka amezaliwa nikimwangalia, nimemlelea mimi mwenyewe kama mwanangu. Nilimsomesha shule, nimemlea katika mapenzi makubwa kama baba. Baraka alikuwa rafiki yangu mkubwa. Baraka alikuwa ni kila kitu kwangu. Nilimpenda Baraka kupita kitu chochote hapa duniani. He loved me so much. We used to play guitar every evening. Mungu wangu, kwa nini umemchukua Baraka akiwa mdogo namna hii? Baraka alikuwa na ndoto nyingi sana katika maisha yake. Baraka alikuwa na ndoto za kuja kuwa mwandishi wa vitabu. Why it took him so soon? Why? Why? Amy, I hate you. I hate you so much, Amy. Wewe ndiye chanzo cha yote haya yaliyotokea. Kama isingekuwa wewe, ningekuwa na maisha mazuri na Baraka. Ah, Baraka, my son. Nitakupata wapi tena?
Machozi yaliendelea kunibubujika. Clara akaniletea glasi ya maji nikanywa. Clara akakaa karibu yangu akinihurumia sana. Hata yeye pia aliumia sana Clara kwa taarifa zile. Alionana na Baraka siku chache zilizopita na wakatokea kuelewana sana. Taarifa za kifo cha ghafla ni wazi zilimshtua mno Clara. Zilimshtua mno. Clara, my love. Nimepitia matatizo mengi sana. Nimevumilia yote. Lakini kwa hili nimeshindwa kuvumilia. Ninasikia kama moyo wangu unakatika katika vipande vipande. Ninasikia maumivu ambayo siwezi kuyaelezea.
Wayne, jipe moyo, yote ni mipango ya Mungu. Kaza moyo, haya ndio maisha ya mwanadamu,
alisema Clara. Nilimuelewa Clara alivyokuwa akisema, lakini kila nilipoikumbuka sura ya Baraka, machozi yalinitoka. Yote haya ameyasababisha Amy. Kama si yeye, yote haya yasingetokea. I will never forgive Amy. I will hate her till the day I die. Nilisema kwa uchungu sana. Clara alikuwa amekaa pembeni yangu akijaribu kunipa moyo katika wakati ule mgumu niliokuwa nao. Clara, twende hospitali nikahakikishe ni kweli Baraka amefariki dunia. Nilisema maneno hayo huku nikiinuka pale kitandani. Nikavaa viatu kisha tukatoka. Clara ndiye aliyekuwa akiendesha gari. Nilikuwa nikimwelekeza njia ya kupita kuelekea katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru. Tukiwa njiani nilimpigia simu baba mkwe na kumuuliza mahala ulikokuwa. Akaniambia kwamba bado walikuwepo katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya taratibu za kuhifadhi mwili wa marehemu. Tulifika pale katika hospitali ya Mount Meru, tukashuka, kisha nikampigia simu baba mkwe ya kwamba tayari tumekwisha wasili. Bila kupoteza muda akatufuata. Baba mkwe aliponitazama machoni aligundua ya kwamba macho yalikuwa ni mekundu kwa sababu ya kulia. Nikamwambia, baba, naomba uniambie ni kweli Baraka amefariki? Ni kweli Baraka amefariki baba?
Pole sana Wayne. Nafahamu ni jinsi gani hii imekushtua na kukumiza. Hata sisi sote bado hatuamini, lakini ndivyo ilivyotokea. Mipango ya Mungu siku zote huwa haipingiki. Kitu cha msingi ni kujipa moyo na kukubaliana na hali halisi, japokuwa inauma sana,
alisema baba mkwe na kunifanya machozi yanitoke tena. Nikachukua kitambaa na kuanza kujifuta. Baraka is too young to die. Hebu nieleze baba, kifo chake kimetokana na nini? Mazingira gani baba?
Kifo cha huyu mtoto kimetokea katika mazingira ya ajabu ajabu sana, kiasi kwamba hata sisi bado hatuamini kama ni kweli Baraka hatunaye tena. Baraka alikuwa haumi kabisa, alikuwa ni mzima wa afya, amecheza na wenzie, na ilipoingia jioni akaingia ndani akafanya kazi walizopewa shuleni. Baada hapo tukapata chakula cha usiku wote kwa pamoja, kisha tukasali sala ya jioni, alafu Baraka akaenda chumbani kwake kulala akiwa mzima wa afya kabisa. Lakini mida kama ya saa 6 za usiku Baraka akagonga mlango wetu na kusema kwamba kichwa kinamuuma sana. Bibi yake akampa dawa kutuliza maumivu ya kichwa, tukiamini baada ya muda mfupi kichwa kitapona. Baada ya kunywa ile dawa ya maumivu, Baraka akarejea tena chumbani kwake kulala. Dakika 30 baadaye akagonga tena mlango wetu. Akasema nasikia homa kali sana. Ni kweli mwili wake ulikuwa na joto kali sana. Nikamwambia bibi yake tumkimbize hospitalini. Tukaingia garini na kuanza safari kuelekea hospitalini. Lakini kwa bahati mbaya Alifariki tukiwa njiani. Tulipofika hapa madaktari wakasema kwamba mtoto alifariki muda mrefu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe siamini mpaka sasa hivi juu ya tukio hili. Kifo cha Baraka kimeshtua sana. Bibi yake anasaidiwa na madaktari kwa sababu mpaka sasa hivi amekwisha zirai mara mbili. Kwa kweli ni tukio la kushtusha sana.
Baraka, why you my son? Why you? Why you? Why so soon? Nilisema kwa uchungu sana, kisha nikasogea pembeni kidogo ili nifute machozi. Sikutaka baba mkwe aone nikilia. Amy yuko wapi baba? Ana taarifa za hili tukio?
Amy hana taarifa bado. Simu yake haipatikani na hatuelewi yuko wapi.
Mwanamke mzembe sana huyu. Yaani anathamini starehe na anamwacha mwanae hadi anafariki. I will never forgive you, Amy, for this. Never. Nilisema kwa hasira. Nikamwomba baba mkwe anipatie namba za simu za Amy. Nikajaribu kumpigia. Nikampigia namba nilizopewa na baba mkwe, lakini hazikuwa zikipatikana. Niliuma meno kwa hasira sana. Huyu mwanamke atakuwepo wapi midai? Nilijiuliza bila kupata jibu, na ndipo wazo likanijia. Nijaribu kuwasiliana na Chris ili nimuulize kama anaweza kufahamu mahali alipo Amy. Chris aliwahi kuwa rafiki yangu mkubwa sana, lakini urafiki wetu ukafa pale aliponisaliti na kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na Amy, na baadaye Amy akahama kwangu na kuhamia kwake. Bado nilikuwa na hasira sana na Chris, lakini kwa wakati huo niliamua kuweka masuala yote kando na kutafuta mshikamano. Niliamini kweli matukio kama ya msiba yanasaidia sana kumaliza tofauti za watu. Niliziandika namba za Chris. Nilikuwa nimeziweka kichwani. Niliziandika katika simu yangu kisha nikapiga. Simu ikaita lakini haikupokelewa. Ikaita tena mara ya pili haikupokelewa. Ikaita mara ya tatu ndo simu ikapokelewa. Halo? Halo. Chris, habari yako ndugu yangu? Habari nzuri tu, unaongea na nani? Aliniuliza Chris, nikajua tayari amekwisha zifuta namba zangu za simu katika simu yake. Unaongea na Wayne hapa. Nikasema, alafu kikapita kimya kifupi. Nina imani lazima Chris alikuwa ameshtuka sana kusikia nikimpigia simu muda ule. Hakuwa ametarajia kama ningempigia simu tena. Wayne? Ndio, ni mimi Wayne. Chris, samahani sana kama nimekusumbua usiku huu, lakini mimi ni lazima kukupigia simu kwa jambo la umuhimu sana. Nakusikiliza Wayne. Chris, unaweza kufahamu mahali alipo Amy kwa sasa? Hapana, siwezi kufahamu alipo Amy kwa sababu nilikwisha achana naye kitambo. Mwana nilikupigia simu nikakufahamisha kwamba Amy siko naye tena. Nalifahamu hilo Chris, lakini mimi ni lazima kukupigia kukuuliza, pengine unaweza ukafahamu mahali alipo. Tumemtafuta kila mahala hapatikani, na simu amezima kabisa yani. Kwani kuna tatizo gani Wayne hadi umtafute Amy usiku wote huu? Kuna matatizo makubwa yametokea kaka. Matatizo gani? Baraka amefariki dunia. Baraka? Baraka huyu mtoto wa Amy? Ndio Chris. Wayne, najua mimi na wewe hatuna mahusiano mazuri siku hizi, lakini naomba tafadhali uniambie kama taarifa hizo ni za kweli. Ni kweli Chris, Baraka amefariki dunia. Kifo hiki kimetushtua sote, kimetokea ghafla sana. Kwa sasa uko wapi Wayne? Niko hapa Mount Meru hospitali bro. Okay,
Nakuja sasa hivi.
Nilipomaliza kuongea na simu na Chris, nikamwona baba mkwe amesimama na daktari mmoja wakiongea. Nikamshika mkono Clara, tukawafuata.
Madaktari wamemaliza kufanya uchunguzi mwili wa Baraka na wamegundua kwamba kilichomuua Baraka ni moyo wake kushindwa kufanya kazi ghafla,
alisema baba mkwe, na sote tukashtuka. Toka nimekaa na Baraka sijawahi kusikia hata mara moja kwamba Baraka ana matatizo ya moyo. Baba, ili tatizo la moyo kwa Baraka limemwanza muda gani? Kwa sababu ni muda mrefu mimi nimekaa naye na sijawahi kusikia kwamba Baraka ana matatizo ya moyo.
Waini, hata mimi nimeshangaa sana kwa taarifa hii ya daktari,
alisema baba mkwe akiwa ameinama. Ilionyesha wazi ya kwamba naye alikuwa amechanganyikiwa.
Waini, Emi bado hapatikani?
Ndiyo baba, hapatikani. Ila na shoga yake mmoja anaitwa Sheila, lakini kwa bahati mbaya nilifuta namba zake. Sheila ni rafiki yake mkubwa sana. Baba, tunaweza kuruhusiwa kuona mwili wa Baraka?
Twendeni huko, twendeni,
alisema baba mkwe. Tukaelekea katika chumba cha kuhifadhia maiti ambapo ndipo mwili wa Baraka ulikopelekwa. Baba mkwe alitufanyia ishara tusimame pale nje, yeye akaingia ndani. Akaongea na wale wahudumu wa kile chumba, alafu akatuita tuingie ndani. Kile nilichokuwa nikiamini labda ni ndoto haikuwa ni ndoto tena, bali ilikuwa ni kweli. Baraka alikuwa amefariki dunia. Alikuwa amelala juu ya kitanda akiwa amefumba macho. Ukimwangalia ni kama alikuwa amelala. Nilihisi kuishiwa nguvu. Niliumia sana moyoni. Niliumia sana. Baraka. Baraka mwanangu.
Kaza moyo Wayne. Najua inauma, lakini lazima tukaze mioyo,
alisema baba mkwe. Nilimsogelea Baraka pale alipokuwa amelazwa. Nikamkumbatia na kumlilia sana. Nilimpenda mno mtoto Baraka, lakini kwa sasa hakuwa tena na kauli. Alikwisha fariki. Baada ya dakika kama 10 hivi, wahudumu wa chumba cha maiti wakatuomba tutoke mle ndani, kwani kuna maiti walihitaji kuzingiza. Machozi bado yaliendelea kututoka mimi na Clara. Baba mkwe alibaki kutufariji tu. Tulipotoka katika kile chumba cha maiti, mara nikakutana uso kwa uso na Chris. Mwili ukanisesemka. Nikafuta machozi. Baba mkwe naye akamtazama Chris kwa jicho kali sana, lakini kwa muda kama ule hakuna mtu alithubutu kusemesha kitu. Hakuna. Pole sana, Chris akatuambia. Baraka yuko wapi? Aliuliza Chris akiwa bado haamini kama ni kweli Baraka amefariki dunia. Baraka amekwisha ingizwa katika chumba cha maiti na haruhusiwi mtu tena kuingia.
Maskini Baraka,
alisema Chris ambaye dhahiri alikuwa ameishiwa nguvu.
Vipi lakini Emi amekwisha patikana?
Aliuliza Chris. Mpaka dakika hii bado haijulikani yuko wapi.
Mungu wangu, huyu mwanamke anaishi maisha ya namna gani huyu? Mpaka Midai anahangaika na starehe, hajui kama mwanae amefariki dunia. Sasa mwanamke wa ajabu,
alisema Chris huku akikaa chini. Muda ule ule likaingia kundi kubwa la watu wakiwemo ndugu na majirani. Kila mmoja hakuamini kama ni kweli Baraka amefariki dunia. Wote walikuja kuhakikisha kama ni kweli. Eneo lile likageuka vilio, ikatulazimu kuwatuliza kina mama. Tukasogea pembeni na baba mkwe na kujadiliana nini kifuate. Kilichoendelea ni kurudi nyumbani kuendelea na taratibu za msiba. Baba, kama ni hivyo, mimi na Chris tunakwenda kumsaka Amy hadi tumpate. Tutaingia katika klabu ya burudani hapa Arusha hadi tutahakikisha tunampata. Nilimwambia baba mkwe, alafu nikamwendea Clara. Clara, utaondoka na gari letu, mimi nitaondoka na Chris. Tunakwenda kumfuata Amy hadi tumpate. Tutakutana msibani.
Are you sure? Are you okay, Wayne?
I'm okay, Clara. Nilimjibu Clara. Kisha nikaagana na baba mkwe nikaingia katika gari la Chris, tukaondoka maeneo ya hospitalini. Tunaanzia wapi kumtafuta Amy? Aliniuliza Chris. Alikuwa na wasiwasi mwingi sana, lakini wakati huo haukuwa muda wa ugomvi tena. Tuanzie nyumbani kwangu. Inawezekana akawa amejifungia mle chumbani, akawa na mwanaume.
Wayne, hebu nieleze nini kimemua Baraka? Kwa sababu unajua bado siamini kama ni kweli Baraka amefariki.
Chris, mimi nimepigiwa simu usiku na baba mkwe, akanipa taarifa hizo, na hata mimi sikuamini hadi nilipokuja hapa mwenye kujishuhudia kwa macho yangu. Baraka amekufa. It's so hard to believe.
Inauma sana kaka, nashindwa hata niseme nini. Najua mimi na Baraka hatukuwa marafiki and I didn't have a time to say I'm sorry,
alisema Chris kwa masikitiko makubwa sana, lakini sikumjibu kitu. Sikumjibu kitu Chris. Tulifika nyumbani kwangu na kusimamisha gari nje ya nyumba. Taa za nje ya nyumba zilionekana kuwaka, lakini taa za ndani zilikuwa zimezimwa. Nikabonyeza kengele ya mlangoni. Baada ya dakika 10 hivi geti likafunguliwa na msichana mmoja ambaye ninamfahamu kama ni rafiki wa Amy. Aliponiona yule msichana alishtuka sana.
Oh, karibu shemeji,
alisema msichana yule huku akitetemeka. Sikuhitaji maongezi mengi, nikamuuliza, Amy yuko wapi? Amy yuko wapi? Amy yuko wapi? Yupo ndani?
Amy.
Nakuuliza, Amy yuko wapi?
Hayupo.
Amekwenda wapi?
Alisafiri. Amekwenda Tanga.
Tanga?
Ndiyo.
Amekwenda kufanya nini Tanga?
Mimi sifahamu, lakini aliondoka na Sheila. Na sisi akatuambia tumlindie nyumba yake hadi hapo atakapokuwa amerudi.
Una hakika Amy hayupo ndani?
Hapana shemeji. Amy hayupo humu ndani. Kwani kuna tatizo gani?
Mkiwasiliana naye, mwambie kwamba mwanae Baraka amefariki dunia ghafla usiku huu. Niliposema hivyo, yule msichana alishtuka sana, nusura anguke chini kwa mshtuko aliokuwa ameupata. Alishika kichwa kwa mikono yake.
Oh, maskini Amy kamuua mwanae,
alisema msichana yule kwa sauti ndogo, lakini niliweza kuisikia vizuri kabisa. Una
Unasemaje? Nilimuuliza tena kwa ukali. Msichana yule akashtuka na kutaka kurudi ndani. Haraka haraka nikawahi kumdaka mkono. Nimesikia ulivyosema. Naomba unieleze ukweli tafadhali. Amy amefanya nini? Nakuuliza, Amy amefanya nini?
Shemeji, naomba nikueleze ukweli. Amy na Sheila wameenda Tanga kwa mganga.
Mungu wangu. Nikajikuta nikisema Mungu wangu huku mwili wangu wote ukiloa jasho. Nilinua mikono yangu nikaiweka kichwani. Nilihisi kama kichwa kinazunguka. Taratibu nikakaa juu ya tofali, nilihisi kuishiwa nguvu. Chris ambaye alikuwa amesimama nyuma ya gari akiongea na simu alinifuata pale chini nilipokaa juu ya lile tofali, kisha akaniuliza, Wayne, nini kinaendelea hapa? Amy yuko wapi? Nilikosa jibu la kumpa kwa haraka. Akili yangu bado haikuwa ikifanya kazi sawa sawa. Nilikuwa katika mshtuko mkubwa sana. Wayne, Amy yuko wapi? Aliuliza tena Chris, lakini sikumjibu kitu. Midomo ilikuwa mizito mno kufunguka kutokana na hasira nilizokuwa nazo. Chris akamfuata yule msichana ambaye alikuwa amesimama nyuma ya geti, naye akilia akamuuliza mahala alipo Amy, lakini msichana yule hakumpa jibu lolote zaidi ya kuendelea kulia. Chris akanifuata tena pale nilipokuwa nimekaa. Wayne, nafahamu ya kwamba mimi na wewe tuna utofauti mkubwa sana, lakini naomba kwa sasa tuziweke tofauti zetu pembeni na tuangalie kwanza swala la umuhimu lililoko mbele yetu. Tunatakiwa tusaidiane kumtafuta Amy, alisema Chris huku akiniangalia kwa wasiwasi. Nilinama chini kwa sekunde kadhaa, kisha nikainua kichwa changu na kumtazama. Nikamtazama Chris. Amy amekwenda kwa mganga Tanga. Amy amemuua mwanae. Sijakuelewa vizuri Wayne. Amy amefanya nini? Amy amekwenda kwa mganga Tanga. Amy amemuua mwanae. Amy kamuua Baraka. Nilisema kwa sauti ndogo. Chris akavuta pumzi ndefu akalegemea geti. This woman is monster, eh? Mimi na uhakika mkubwa lazima atakuwa amejiingiza katika masuala ya kishirikina. Ndio sababu ya Baraka kufariki ghafla, alisema tena Chris. Kikapita kimya kifupi, kisha Chris akaniuliza, kwa hiyo tunafanya nini Wayne? Hatuna cha kufanya Chris. Tuende tukaendelea taratibu zingine za msiba. Atakapokuja atakutana na msiba mwanae. Stupid woman, nikasema huku nikiuma meno kwa hasira. Tukaingia garini na kuondoka kurejea msibani. Sababu gani iliyopelekea Amy aende kwa mganga? Aliuliza Chris wakati tukielekea nyumbani kwa wazazi wake Amy, ambapo ndipo msiba Baraka ulipokuwepo. Ndugu yangu Chris, mimi sifahamu chochote. Sifahamu sababu ya hasa yeye iliyomfanya aende huko kwa mganga. Nahisi pengine kitendo cha mimi kuamua kuachana naye kisheria itakuwa kimemchanganya kichwa chake na ndo kumfanya aende huko alikoenda. Ingawa sifahamu ameenda kwa malengo yapi. Nikasema na kumfanya Chris ageuze shingo na kunitazama. Mmeachana kisheria?
Ndio. Nimeamua kuachana naye kisheria ili asitambulike tena kama mke wangu. Nafikiri swala hili ndilo lilopelekea aamue kwenda huko kwa mganga. Ninadhani lengo lake kubwa ni kulipiza kisasi kwangu mimi na kwa mpenzi wangu wa sasa ambaye ni Clara.
Nakumbuka mara ya mwisho tulipofanya kikao pamoja na ndugu na wazazi wake, alitamka kwamba atafanya maisha yangu kuwa magumu sana. Nadhani kwenda kwa mganga ilikuwa ni mojawapo ya plani zake za kutaka kupambana na maisha yangu na kufanya maisha yangu yawe magumu. Ninakumbuka muda mfupi kabla sijapokea simu kutoka kwa baba mkwe kunitaarifu kuhusu kifo cha ghafla cha Baraka, Clara alishtuka kutoka usingizini. Alikuwa akiweseka sana. Alisema kwamba aliota ndoto mbaya sana, lakini hakunisimulia ndoto hiyo ilikuwa inahusu nini. Baada ya muda mfupi baba mkwe akanitaarifu ya kwamba Baraka amefariki dunia. Mwanangu, ujue mimi na hasira sana na huyu mwanamke. Laiti kama ningemtia machoni muda huu, ningeweza hata kumkata shingo yake. Baraka mimi nimemlea mimi mwenyewe, nikidhani ni mwanangu wa damu, lakini kumbe ndivyo sivyo. Nilimpenda sana yule mtoto, na hata baada ya mambo haya kujitokeza nikatambua ya kwamba si mwanangu, lakini bado niliendelea kumpenda sana. Niliendelea kumjali mwanangu. Alikuwa na ndoto nyingi sana na alitamani akiwa mkubwa ndoto zake zote siweze kutimia, lakini zote zimeyeyuka. Zimeyeyuka ndoto zake yule dogo kama mshumaa. Amekatishwa uhai wake na mama yake mwenye roho kikatili sana. Mama yake aliyemzaa ameamua kumtoa uhai wake. Inaniuma sana Chris. Inaniuma mno bro. Nilisema maneno hayo na kuinama chini. Nilishindwa kuyazuia machozi kunitoka. Nilishindwa. Kaza moyo Wayne. Nafahamu ni jinsi gani ulimpenda Baraka. Hata alikupenda kupita kiasi. Na siku zote hakutaka kusikia kwamba wewe si babake mzazi. Amy amefanya ukatili mkubwa sana. Amewadhulumu na kuwaumiza watu wengi kwa vitendo vya kikatili anavyovifanya. Bro, mimi sijawahi kukutana na mwanamke mwenye roho ya kikatili kama Amy. Najuta hata kumfahamu. Chris, unajua kuna nyakati nahisi ni bora kama nisingemfahamu. Na kuna misi na muda hata nisingeufahamu kweli. Ningeendelea tu kuishi maisha ya raha na amani nikiwa na Baraka. Siku zote nikiwa naye nilikuwa na sahau tabu na maudhi yote ya Amy. Maskini Baraka. Kwa hiyo Wayne, tutafanya nini kuhusu huyu shetani Amy? Bado sijapata jibu nini cha kufanya. Tushughulikie kwanza msiba umalizike, alafu nitajua nini cha kufanya. Safari hii Amy amevuka mipaka. I will make her life a living hell. She feel the pain zaidi ya ninavyohisi mimi. Yatakuwa ni zaidi ya maumivu kwake. Unajua bro Chris, yani nahisi kabisa mimi nilikosea, nahisi mimi nilikosea kuoa. Nilisema kwa hasira na uchungu sana. Chris hakujibu kitu. Alinitazama kisha akaendelea kuendesha gari. Aliendelea kuendesha gari. Nilikuwa nikisikia maumivu makali mno ya moyo. Kifo kile cha ghafla cha Baraka kilinipa machungu mengi sana. Kilinikumbusha karaha na vitimbwi vyote vya Amy toka nilipoonana naye hadi leo hii. Nikazidi kumchukia mwanamke huyo ambaye kwa sasa nilimwona kama ni kiumbe asiye na roho. Kama amejiingiza katika masuala haya ya uganga, basi hata malaika wangu Clara atakuwa yuko hatarini. Lazima atataka kulipiza kisasi kwa Clara, akiamini ya kwamba ndiye chanzo cha yeye kuachana na mimi. Siamini katika uchawi na namtegemea Mungu siku zote. Yeye hashindwi kwa jambo lolote lile. Niliwaza nikiwa nawaza, nikashtuliwa na mtetemo wa simu yangu. Nikaitoa mfukoni na kuangalia mpigaji. Alikuwa ni mpenzi wangu Clara. Alikuwa ni Clara. Hello Clara.
Hello Wayne, habari za huko? Mmefanikiwa kumpata Amy?
Amy hatujafanikiwa kumpata, lakini tulioyagundua huku yanasikitisha sana.
Mmegundua kitu gani?
Nitakueleza nikifika. Hivi sasa tuko njiani tunakuja.
Okay mpenzi, naomba ufike salama, unifahamishe hicho mlichokigundua huko kwa Amy.
Nimeanza kuwa na wasiwasi mkubwa kwa mambo ambayo yameanza kuongelewa hapa msibani.
Mambo gani yanaongelewa hapo msibani?
Tutaongea ukifika hapa Wine.
Alinijibu Clara na kukata simu. Nilivuta pumzi zangu ndefu sana na kuirudisha simu mfukoni. Sheila bado alikuwa katika usingizi mzito sana kutokana na madawa aliyowekewa na mganga. Hakuwa anajitambua Sheila. Hakuwa anajitambua kabisa. Mama msaidizi wa mganga akaingia katika kibanda kile ambacho Sheila alikuwa amelala. Alimtazama kwa macho makali sana na kumsogelea. Akamnasa vibao viwili. Sheila akashtuka kama mtu alikurupushwa usingizini. Alishtuka Sheila. Akajiangalia na akajikuta yuko mtupu kabisa. Akaanza kujishangaa kwa hali ile. Sheila akaanza kuhisi maumivu fulani hivi katika mwili wake ambayo sio kawaida. Sheila aliupeleka mkono wake sirini na kugundua dalili za kuingiliwa kimwili. Alianza kujishangaa. Alianza kujishangaa Sheila. Mama msaidizi wa mganga alikuwa amesimama kando yake akimtazama kwa macho makali sana. Hakuwa amependezwa na kitendo cha mganga kulala na kufanya mapenzi na Sheila. Hakupendezwa nacho yule mama.
Mama, nini kimetokea? Mbona niko hivi? Naona kama
Alishindwa kusema Sheila kutokana na wasiwasi. Mama yule msaidizi wa mganga hakumjibu kitu, aliendelea kumtazama kwa macho makali. Hata ungekuwa wewe ungeogopa. Ungeogopa.
Mama, nini kimetokea? Ndo dawa zimeshafanyika?
Aliuliza Sheila bado akiwa na wasiwasi mwingi sana. Mama msaidizi hakumjibu kitu, akainua mkono wake na kumwonyesha Sheila mtungi mkubwa uliokuwa nje ya kibanda kile.
Mtungi ule una maji, nenda kaoge haraka sana,
alisema yule mama. Sheila kainuka na kupiga hatua mbili, kisha akasimama na kumtazama yule mama.
Mama, mbona sielewi nini kimetokea? Mbona sehemu zangu za siri zimeloa maji maji? Ndio tayari dawa imefanyika?
Ndio, tayari dawa imefanyika, nenda kaoge,
alisema yule mama na kutoka nje ya kile kibanda huku akiongea maneno ambayo Sheila hakuweza kuyafahamu. Taratibu Sheila akauendea ule mtungi mkubwa uliojaa maji, akaanza kuoga akiwa amesimamiwa na yule mama. Jamani, mbona sijielewi? Nini kimenitokea? Mbona naona kama nimeingiliwa kimwili? Ninachokumbuka kabla sijapitiwa na usingizi, mganga aliniamuru niname nijifukize. Baada ya hapo sikumbuki nini kiliendelea. Nina wasiwasi na yule mganga ameniingilia. Oh, maskini Mungu. Sijui itakuwaje kama ni kweli. Atakuwa ameniingilia kimwili, aliwaza Sheila na kuanza kuoga huku akiwa amesimama. Mama msaidizi ambaye alikuwa amesimama kando yake akaamuru Sheila aendelee kuoga haraka haraka. Sheila akaendelea kuoga akiwa na wasiwasi mwingi sana. Alipomaliza kuoga, Sheila akapewa nguo ya kaniki akajifunga na kupelekwa katika jiwe moja kubwa, akaamriwa kuketi hapo. Mwili ulikuwa ukimtetemeka Sheila kutokana na maji ya baridi aliyoyaoga. Alikuwa anatetemeka.
Emi, mizimu imepokea sadaka yako Emi, na imefurahi mno na imekuahidi kuifanya kazi yako kama unavyotaka.
Ulikuwa ni upande wa Emi. Mganga alitamka hayo maneno baada ya kurejea sehemu aliyokuwa amemwacha Emi. Alikuwa akihema kwa kasi sana. Emi baada ya kusikia kauli ile ya mganga Mtuguru, Emi alitabasamu bila kujua kwamba Emi kamtoa kafara mwanaye. Nashukuru sana mzee kwa msaada wako na kuahidi kukuletea zawadi kubwa baada ya mama yangu kwenda sawa.
Usijali, mizimu itapokea kila kitu utakachokitoa kwa moyo wako wa shukrani. Lakini bado kuna jambo moja ambalo mizimu imenielekeza kulifanyia kazi ili kukamilisha dawa.
Niko tayari mganga kwa lolote lile, imradi tu mambo yangu yafanikiwe.
Dawa iliyobaki Emi ni ya kukuondoa katika nuksi na mikosi yote iliyokuzunguka. Baada ya hapo nyota yako itakuwa imesafishwa na utakuwa na mikosi ya namna yoyote tena. Kila utachokifanya kitakuwa ni nuru kwako. Uko tayari kwa ajili ya kumaliza dawa yetu?
Niko tayari mganga. Mzee Mtuguru alimshika mkono Emi na kumwongoza hadi nyuma ya jiwe moja kubwa sana. Akamwamuru Emi atoe ile nguo aliyokuwa amejifunga. Maji ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga. Nimekwisha kula ng'ombe mzima, ngoja nimalizie mkia uliobaki, aliwaza Emi wakati akivua ile nguo aliyokuwa amejifunga na kuitupa pembeni. Mganga akamsogelea Emi na kuanza kumpiga na usinga huku akiongea maneno ambayo Emi hakuyafahamu. Alikuwa akizungumza huku akipiga na usinga katika sehemu zote za mwili. Akautupa pembeni usinga na kumshika Emi kichwa kwa mikono yake. Akaanza kuongea tena maneno yake ya kiganga. Aliendelea kuzishika sehemu mbalimbali za mwili. Aliliendeleza lile zoezi huku uume wake ukiwa umesimama wima. Akautoa tena usinga wake na kumchapa nao Emi kichwani, na ghafla Emi akahisi mabadiliko. Akajikuta kipando na akshi za kimwili baada ya kutomaswa na mganga. Akamkumbatia mganga kwa nguvu. Mganga alikuwa akihema kwa nguvu na hakutaka kuendelea kupoteza muda. Mganga alianza kufanya mapenzi na Emi. Alifanya naye mapenzi. Baada ya kumaliza kitendo chake, akachukua usinga wake na kumchapa nao Emi kichwani. Na ghafla Emi akarejea na fahamu zake. Alirejea na fahamu zake za kawaida. Emi akashtuka, aliona aibu, akaiokota nguo yake haraka haraka akajifunika.
Emi, dawa imekamilika. Mizimu imekondolea mikosi yote na sasa uko safi. Ila kumbuka, ukishaondoka hapa usiwashe simu yako na wala usiwasiliane na mtu yoyote, bali nenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa wazazi wako, na hapo ndipo dawa itakapokuwa imekamilika,
alisema mganga mzee Mtuguru na kumwamuru Emi amfuate. Naam. Taratibu kulianza kupambazuka. Kiza kikaanza kutoweka na nuru ikaanza kuchukua nafasi. Watu walianza kuamka na kuanza kujiandaa kwa shughuli za siku mpya. Watu walikuwa wengi sana katika nyumba ya wazazi wa Emi. Kwa muda mrefu nilikuwa nimekaa na baba mkwe, yani babake Emi, katika kona ya nyumba ile, tukijadiliana mambo mbalimbali ya kufanya katika ule msiba. Tuliongea mambo mengi sana kwa kirefu, na hususan swala zima la maisha ya Emi. Kulipoanza kupambazuka, tukamaliza maongezi yetu na kujumuika na waombelezaji. Tukajumuika na waombelezaji wengine kuanza maandalizi ya msiba ule. Watu walianza kuwasili na vilio kutoka kwa kina mama vilianza kusikika. Kifo cha Baraka kiliwashtua watu wengi sana, hasa kutokana na namna ilivyotokea ghafla mno. Wengi wakawa wanajiuliza Emi yuko wapi? Wakakosa jibu. Ni mimi na Chris pekee katika hadhira ile tuliokuwa tukifahamu kilichokuwa kikiendelea, lakini hatukumueleza mtu yoyote yule hadi tutakapopata uhakika.
Ilipotimu majira saa 8 za mchana, wakati tukiendelea na shughuli za msiba, gari ya Amy ikawasili. Minong'ono na vilio vikaanza kusikika tena, watu wakageuza shingo zao ili kumtazama Amy. Shughuli zikasimama kwa muda. Haraka haraka mlango wa gari ukafunguliwa na Amy akashuka. Nilikuwa karibu kabisa na mahala aliposimamisha gari lake na nilishuhudia uso wake Amy ukiwa na wasiwasi mwingi sana. Kushuka kwa Sheila kukanifanya niamini ya kwamba ni kweli walikuwa wamekwenda kwa mganga, kama msichana yule niliyemkuta katika nyumba niliyomwachia Amy alivyokuwa amenieleza. Nilikabwa na donge kubwa kooni, nikapandwa na hasira za ghafla sana. Nilitamani nimvae mzima mzima Amy na kumshushia kipigo na kuanika mambo yote hadharani ili kila mtu afahamu unyama mwanamke huyu. Lakini kabla sijafanya lolote, Amy akatembea kwa haraka haraka kuelekea ndani. Lakini baada ya hatua tatu alianguka chini. Alianguka chini. Hapo hapo kizaazaa msibani kikaanza. Kikaamka kizaazaa hapo hapo msibani. Amy alipoteza fahamu. Je, nini kilichomfanya Amy adondoke chini na kupoteza fahamu? Usikose katika sehemu inayofuata ya simulizi hii. Msimulizi niliyekusimulia naitwa Anko J.